Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu watazamaji wa Africa TV katika kipindi chetu cha Alqalbu Salim, moyo msafi, a'malul qulub, tukiwa tunaendelea kuzungumzia moyo msafi na matendo ambayo yapo katika moyo na matendo ambayo yanafanyika katika viwiliwili vyetu. Leo nilipenda nije na hadithi moja ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ameizungumzia akasema, ala wa inna fil jasadi mudghah, ala wa inna fil jasadi mudghah, kwa hakika kabisa tambueni katika mwili wetu wote huu kuna sehemu, kuna kiwiliwili fulani na pande la nyama hilo limelainika lainika. Hili idha saluhat saluha aljasadu kullu, kikiweza kukaa sawa hicho kipande hicho, basi katika moyo, katika mwili, basi mwili mzima unakuwa uko sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, lakini pia kikiharibika hicho kipande, hilo bubuji la nyama hilo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akalitaja, basi likiharibika hilo na mwili mzima unakuwa umeharibika. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hichi anachokisema Mtume kwamba kipo katika mwili wa mwanadamu ambacho ndiyo muhimu, kikitengemaa umetengemaa mwili, kikiharibika mwili umeharibika. Mtume akatolea kodi akasema kabisa hichi ninachokizungumzia hapa, ala wa hiya alqalb, ni moyo. Kwa hiyo moyo, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa safi ukinyoka, basi na mwili pia umenyoka. Moyo ukiwa mchafu ukaharibika, basi tunasema pia na mwili wote umeharibika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote aliyoyasema aliwataja wanadamu, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba pea, waja'alnakum shu'uban, tumewajalia nyinyi kuwa mataifa tofauti tofauti, shaabu tofauti, jamii tofauti, wa qabaila. Lakini pia pamoja katika hayo jamii na mataifa, ndani yake kuna makabila. Lengo litaarafu, mpate kujua na kujuana. Lakini pia mtambue pamoja na kuwaumba huku umma huu wote, kuanzia nyuma zilizopita, Waarabu, Waajemi, Waswahili, sami mashita, Wazungu, nani, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu katika wote hawa walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa nayo hii iko katika moyo. Kwa moyo wako ukiwa na takwa ndio ubora wako unapoonekana. Moyo wako unapokuwa hauna takwa, hapo ndio unapokuwa umeharibikiwa. Unakuwa a'malul qalbi, matendo ya moyo wako yanakuwa mabovu. Na ukiharibikiwa katika matendo ya moyo, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, idha fasadat fasada aljasadu kullu, idha saluhat saluha aljasadu kullu. Sasa lazima tujitahidi na tutambue matendo ya moyo ni matendo muhimu sana. Anasema hata thawabu na kabul katika matendo yetu haya tunayoyafanya, basi yanakuja yataallaqu bi a'mali alqalb. Mtu anaweza akapata shoti sana, akaona amekosea sana, akaona akafanya jambo baya sana, labda kwa mfano ameswali alafu ikafika kipindi kingine hajaswali, akaona akafanya kosa kubwa sana kwa sababu kaacha amali ya kimatendo. Lakini inawezekana akawa ameswali lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katenda matendo ya kiwiliwili. Na tunavuta picha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia watu wa aina tatu Na wewe chukua mfano wa ziada zaidi ya aina tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema siku ya Kiyama analetwa mtu istushhida, amepata shahada, kwa maana ameuawa kwenye vita. Baada ya pale anakuja ile amali yake ile inajiarifu mbele yake, yani unanijua mimi? Katika kujaribu kumuokoa na kuonyesha matendo yake, yule anasema ya, nimeshakutambua, umeona wewe ni fulani, yani kwa maana kwamba ni shahada yangu ambayo nilioipata katika nini, katika vita fulani. Ile amali inamwambia kadhabt, umesema uongo. Kwa nini? Anamwambia kweli ulipata shahada, lakini kunta tuqatilu liyuqala annaka jari, ulikuwa unafanya na unapigana vita hivi, jihadi hiyo, lakini ulikuwa unafanya kwa sababu tu watu waje kukwambia kwamba wewe ni shujaa, wewe uko sana aggressive, unaweza kupambana, fearless, uogopi kitu, ndio ulichokuwa unakitaka. Waqad qila, na ushaambiwa, watu washasema kwamba wewe ndio shujaa, wewe ndio hodari, wewe sio muoga jabari. Kwa sababu nini? Kafanya kimatendo, kaua watu, kawaua makafiri, lakini mwisho wa siku nia yake alikuwa anataka aonekane. Moyoni mwake na matendo yake vilikuwa vitu viwili tofauti. Lakini si hivyo tu, wakati mwingine nakuja Qur'ani mbele ya mtu, mimi ndio amali yako unanikumbuka, ndio nani? Anaambia wewe ndio Qur'ani, nilikuwa nakesha kwa ajili yako, nilikuwa nafundisha kwa ajili yako, nilikuwa nafanya hivi. Anaambia ndio mimi, lakini kadhabta, umesema uongo. Kwa nini? Akasema kunta taqra'u alqur'ani liyuqala annaka qari, ulikuwa unasoma Qur'ani ili tu watu waseme kwamba wewe ni msomaji mzuri. Waqad qil, watu wamesema. Sasa kwa maana hiyo, wakati mwingine tunafikia tunasoma Qur'ani, tunasoma kwa sauti nzuri sana, watu wanafurahi, wanaona makamati nzuri, wanapata dhauku nzuri, lakini kumbe wewe wakati umepanda pale juu kusoma, nia yako tu watu wapate kufurahi, waone kwamba huyu ndio bingwa, huyu ndio anayejua kusoma. Wewe hujasimama pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile Qur'ani yako madamu imekosa alqalbu salim, amalul qalbi imekengeuka, imekuwa haiko sawa, tofauti na amali yako ya jawarihi. Umesoma vizuri, sauti nzuri, umevaa vizuri, umekaa kwenye manasa nzuri, high classic, umepandishwa kwenye jukwaa zuri kabisa, unasoma, maiki ziko vizuri, kila kitu, lakini mwisho wa siku amali yako inakuwa haipiti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaambiwa kad qila, na imekwisha, watu washakwambia kwamba wewe ni hodari. Wakadhalika al-infaq. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alovuta picha akasema mtu ambaye anatoa sadaka nyingi sana, inakuja siku ya Kiyama katika kujaribu kumuokoa, inajitambulisha, unanifahamu mimi? Mimi ni fulani fulani fulani. Ah, basi sawa, wewe ndio utakuwa amali yangu ya kuniokoa. Mimi nilifanya kwa ajili yako hivi na hivi, nilitoa sadaka, nilifanya, nilisaidia maskini, nilisaidia mambo mengi ya dini. Anaambiwa kadhabta, umesema uongo, kwa sababu ulikuwa unafanya hivi liyuqala annaka jawadun, uonekane kwamba wewe bwana, huyu mtu ni mwema sana, huyu mtu anatoa sana, huyu mtu ana huruma sana na watu. Yaani ulikuwa unataka uambiwe hivyo, ndio lengo lako, haujatoa. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alania, kwamba ulitoa kwa maana kwamba siri, mkono wa kulia wakati unatoa wa kushoto haujui. Lakini pia ulitoa kwa kificho, watu hawajataka kupiga kelele, hujajitangaza kama ilivyo ambavyo hivi sasa katika jamii yetu. Ulikuwa unatoa kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pekee, duna riya, hujataka kujionyesha, hujataka kusifiwa. Kwa hiyo wewe umetoa liyuqala annaka jawad, watu wakwambie tu, wakusifie kwamba wewe bwana mkarimu sana. Waqad qila, na umeshaambiwa, sifa zako zimeshatajwa. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifano Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kuitoa, ambayo ndio mara nyingi tunafanya. Wasomeshaji Qur'an, wasomaji wa Qur'an, watoaji sadaka, lakini pia Wale ambao wanaokwenda kufanya jihad, jihadun nafs ambayo mtu anakwenda katika vita, au jihad almal anatoa, si ndio? Au jihadul badan, mtu anatoa nguvu zake hivi na hivi na hivi, sawa, ili tu apate kuonekana. Katika mifano hii tunaweza tukavuta picha zilizokuwa nyingi sana za kuona namna gani tunaweza tukawa mara nyingi tunaingia katika makosa ya kiutendaji ya kiwiliwili kwa sababu tu utendaji wetu wa kiimani, utendaji wetu wa kimoyo haujakaa sawa. Tujue kwamba thawabu za taati zozote ambazo tunazotaka kuzifanya zinafungamana na nia yetu katika kalbi yetu, lakini pia na wapi tunaigemeza matendo yetu, tunayafanya kwa ajili ya nani? Hapo ndipo kwenye kipimo, na ndio maana tunasema a'malul qulub ndiyo asli na ndiyo ambazo murad, ndiyo ambazo zinazotakiwa kuliko a'malul jawarih. Baada ya hapa, katika kipindi kinachofuata tutazidi kuangalia na kusikiliza maneno mengi ya maulama ambao pia namna gani walizichambua haya matendo ya moyo na kuonyesha umuhimu wake kwa mwanadamu kuliko yale matendo ambayo tunayafanya kila siku, na ndiyo turning point yetu au focus point yetu sisi wanadamu kumwangalia mtu matendo yake ya viwiliwili, na ambayo kwa namna kubwa ndio ambayo sisi wanadamu tunayajua, lakini matendo ya moyo ndiyo focus point ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo yamejificha kwa namna kubwa. Kwa leo tuishie hapa, tukutane inshallah katika series yetu na kipindi chetu kinachoendelea cha 4 biidhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.